Shida.
Yes.
Hapana, huko hatutafanya nini?
Hatutafika.
Kama Kristo hakurudi, hakushikwa na, si niliwaambia first service, Yesu Kristo hakukamatwa na kaburi, ilimwachilia.
Ndio. Yes.
Sasa hata wewe lazima utoke kwa hiyo shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawaka kama wafu, wakawa kama wafu.
Wakawa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani aliwaambia?
Malaika.
Akawaambia aje?
Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Msiogope. Kwa nini? Mnamtafuta Yesu aliyefanya nini?
Aliyesulubiwa.
Alafu
Hayupo hapa, Hayupo hapa, Hapa.
Hayupo? Hayupo wapi? Hapa mnamtafuta.
Hapa tunamtafuta.
Kwa hivyo hayuko kaburini.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado. Aha.
Maana amefufuka kama alivyosema.
Aha.
Njooni
Mtapasane.
mpatazame mahali alipolazwa.
Aha.
Nanyi nendeni upesi mkamwambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Mkawaambie
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Aha. Atete.
Ndipo mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia.
Aha. Mtakao muona. Aha. Wakafanya nini?
Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasa wanafunzi wake habari.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walienda kwa kaburi wakakuta Yesu hayuko wapi?
Hapo.
Wako kwa kaburi.
Hayuko kwa Hayuko kwa kaburi.
Kaburini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mingi ambayo ulikuwa nayo lakini saa hii hauipati, saa hii hauioni.
Oh yes. Ndio. Yes.
Kuna mahali ilipelekwa kwa kaburi.
Oh yes.
Hii ni mambo mingi ambayo Mungu amekuwa akizungumza nasi hapa.
Ndio.
Unasikia kuna watu wamefunga vitu wapi? Kwa kaburi.
Kaburi.
Si ni kweli?
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nataka ujue leo chochote ulikuwa unatafuta hakiko wapi?
Oh yes. Kwa kaburi.
Ile price ambayo Yesu alilipa ni kutoa mwili wake yeye mwenyewe.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nginya hau tukinyite nũngiuga nihunjĩtie ũhoro wa Pasaka mpaka mahali tumefika. Nani anaweza sema sijahubiri kuhusu Pasaka? Kama ukiulizwa na mtu leo nimehubiriwa nini?
Kulipa gharama.
Yesu hayuko wapi?
Kwa kaburi.
Hayuko kwa kaburi. Si mtasema nimeguza hiyo?
Oh yes. Eh.
Neguo tera jirani utalipa gharama, kwa sababu vile nakuona
Niguo. Utalipa gharama. Vile na kuona.
hulipi gharama.
Ulipi gharama.
Gharama ile kubwa unaweza kulipa hapa duniani sio ya kutoa pesa, ni ya kutoa mwili wako wewe mwenyewe, kama vile Yesu alitoa gharama mwili yake mwenyewe.
Ndio. Amen. Oh yes. Ndio.
Mwathani agocwo.
Amen.
Sasa tumetoka kwa Pasaka, tumekuja wapi?
Pasaka.
Kulipa.
Gharama.
Gharama.
Sema tutalipa gharama.
Tutalipa gharama.
Tutalipa gharama.
Kila mtu ambaye anataka kuinuliwa na Mungu,
Yes.
Ndio.
wewe mwenyewe ndio utalipa gharama.
Amen.
Hakuna mahali unaambiwa ufanye kazi, hakuna mahali unaambiwa utoe pesa, lakini toa mwili wako wewe mwenyewe na utaona mambo ikibadilika.
Oh yes. Yes. Amina. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ile shida tuko nayo kama kanisa ni kutaka tu, na nilikuwa nimesema asubuhi, ni kutaka tu kuambia tutabarikiwa.
Oh yes. Yes.
Hakika mimi ni candidate ya kufanya nini, lakini niko qualified.
Ya kubarikiwa.
Tigo guo mugaga nĩ kuraga mbura gũtarĩ na matu.
Ehe. Tu.
Rĩu haha ngwenda mumenye, mjue misemo ya wazee na reality.
Ndio. Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Huwezi niambia utabarikiwa na sina kazi.
Yes.
Nionyeshe vile nitapata pesa, nitapata kazi.
Amina. Yes.
Nataka kusemaje? Lazima unionyeshe vile nitapigana vita.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Toria jirani, wale wamekuzunguka nani aliwapanda kwa maisha yako? Hau niho ndĩrenda ũtũranie, sababu shida yako ni wale wamekuzunguka.
Amina. Yes.
Wale watu wamekuzunguka ndio chanzo cha wewe kudelay mahali pamoja.
Yes.
Ukubali ama ukatae.
Amina.
Yesu alizungukwa na anaitwa nani? Na kamukora fulani kanaitwa nani? Judas. Lakini kalikuwa kazi. Eneo he mundu wĩ wĩra.
Yes.
Tuwekee uzito kidogo. Nasema kuna mtu ako kazi. Na ile kazi amepewa ni ya kukumonita every day mahali unaenda.
Ako kazi. Oh, yes. Yes.
Shetani anajua hawezi kukushika, anakuwekea mtu hapa.
Ndio.
Nĩtũranyitana?
Yes.
Huyo unasema ni rafiki yako. Huyo anakuja kwako asubuhi, ukipika chai, nĩwe ũramba kũne gĩkombe, ambe egagũre.
Ndio. Ehe. Ehe.
Ĩyo nĩ ngoma ĩgwĩthecereirie.
Yeah.
Ni agent ya maisha yako, lakini wewe hujui.
Oh, yes.
Nani alipanda watu kwa maisha yako? Hebu uliza jirani. Ewe. Hebu uliza jirani. Tondu tuli nawe haha rĩ, sababu tuko na wewe, nani alikupanda kwangu? No wanyonithanirie nawe. Nani alinionyeshana na wewe? Uko kwa maisha yangu na ajenda gani? Chairman niki ndurie mundu huyu, uliza huyu, kwa maisha yangu uko namna gani? Mwira leo na kukagua.
Leo nakukagua.
Mwira leo na kufanya scanning.
Leo nafanya scanning.
Yes.
Eh.
Ngoma iria itũrigicĩirie nĩcio itũnyuaga.
Yes.
Wale watu tuko na wao, macini citiraria wega. Haziongei vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ iranyua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema hivi, hawa watu wamekuzunguka, hawa watu unaita marafiki, hawa watu mko na wao, acio mahandirwo nĩ ngoma harĩ we, nĩo matũmaga ũbire, na ndio wameku make sure wewe umeisha.
Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Ukweli. Yes.
Sijui kama tunaelewana.
Kabisa.
No wahandire njoki harĩ we. Ũyũ mwarutanire kũ? We mwarutanire kũ na Pauline? Huyu mlitoana wapi? Wasema Bide ni mwarutanire kũ? We mwarutanire kũ na Catherine? Ni maswali na kuuliza, sababu leo ni lazima hii mambo tuikague vizuri.
Yes. Amen.
Nataka uende upige hema kila mtu ambaye mko na yeye, uanze kukagua one by one.
Oh, yes. Amen.
Mungu alinisaidia sana siku ya Good Friday. Si niliwakuwa nimemwambia niko na kamushene kadogo. Nyambĩrĩrie.
Ehe.
He tũmaũndũ tũingĩ na niĩ. Bwana asifiwe. Maisha yako na sijui nani amewapanda. Tunaelewana?
Yes.
Kuna watu wamepandwa kwa maisha yako na sijui ni nani amewapanda.
Yes.
Tuhamwe Ngai.
Niguo.
Sasa on Friday mimi nilishangaa. Nikiwa naomba, nilikuwa naombea hawa watumishi tulikuwa nao ofisi, ushers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nimeinua kitabu ya chairman ambaye ameandika ushers, nilikuwa nawaombea kwa majina. Ilikuwa masaa ya kitu saa 11 hivi. Wewe umegonga ngapi wiki hii? Umegonga ngapi wiki hii? Na uko hapa unalia shida. Na mwenye amekufuata anaenda mpaka vile tulisema asubuhi. Wengi wanalipa gharama kubwa sana, wanalala mpaka kwa makaburi, wanaamuka usiku, wanatoa manguo, wanaenda kulala kwa kaburi ili wa make sure ndũrĩ hĩndĩ ũkarahuka, ili wa make sure hakuna ndoa utaolewa, ili wa make sure ndũkainũka kwanyu gĩcagi kũgeithia aciari.
Niguo. Yes. Ndio.
Yaani hautaenda nyumbani kusalimia wazazi.
Yes.
Hawacheki, sisi ndio tunacheka.
Oh, yes.
Sisi ndio tunacheza na maisha.
Ndio.
Kuna watu wameapa kumaliza wale wengine.
Yes.
Kufunga siku 20 sio kitu kwao, lakini wewe siku moja kufunga kwa sababu ya kazi, kufunga kwa sababu ya ndoa, ikifika saa 8 unaanza kutetemeka na unasema maisha imekukalia.
Ndio.
Hakuna kitu ambaye shetani anaogopa kama kutoa dhabihu ya mwili wako. Hata kuna maandiko inasemanga hivyo kidogo ukituwekea.
Yes.
Romans 12 huwa inasema namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, ili uende mahali Mungu amepanga, lazima ujue niwe niye guthii na iguru kanitha-inĩ.
Ndio.
Mimi kupanda juu ni wale watu wamezunguka.
Yes.
Mnaweza niangusha na mnaweza fanya nifanye nini?
Upande.
Hata wewe wale wamekuzunguka, hiyo mfuko imekosa pesa, hiyo kazi umekosa, sio kazi imekosekana.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Usidanganywe, kazi iko, ni wale wamekuzunguka kutoka familia, kutoka kwa marafiki, ndio wamefunga anga.
Iko. Oh yes. Yes. Ni kweli.
Mpango wa shetani ni kuondoa watu wa Mungu, na ndio maana unaona tunaweza kukaa hapa, unaona hapa tukulee vizuri, tukulee kiroho. Wakati unaenda kuchipuka, wakati unaenda kuchipuka tu kidogo na uingie kwa ministry ambaye Mungu amekuita, shetani akuje tigo kirehe riu ona niĩ no ndathe, ona niĩ no
Kuchipuka. Yes. No ndathe.
kana tiguo. Unaanza kusema hata mimi sijui nafanya nini wapi. Na hao wachungaji ndio unapata wakitoka kwa hiyo madhabahu wanaenda wanaingia kwa mambo ya dunia, baadaye unasikia ng'ani akuire. Ajenda ya shetani ni gani? Ni kupanda mtu kwa maisha yako ili wewe mwenyewe usifike Kanani. Walizunguka Musa, alitokana tu na kupelekwa kamlimani, akeyonera kuria angĩakinyire. Wale walimzunguka wali make sure ni aruma Ngai, ni aruma wali make sure ametukana Mungu.
Ngai.
Kwani ni mimi niliwazaa?
Yes.
Ndivyo alikuwa anaongea, kwa sababu ya hasira ile amewekwa ndani yake na wale wamemzunguka.
Ndio.
Chanzo cha shida yako ni wale wamekuzunguka.
Yes.
Ili wewe ufaulu, badilisha marafiki.
Ndio. Amen.
Ili upate kazi, ili ndoa isimame, piga kambi yote ya marafiki, anza kutafuta marafiki wapya,
Ndio. Yes. Yes. Amen.
marafiki ambaye watakwambia enda fasting. Tiga kuga ni uhoete.
Nĩguo.
Hapana, kama maombi ndio ingefanya watu wafaulu sana na wanunue magari, mimi ningekuwa na mpaka ndege. Sababu ya kuna maombi na kugojea Mungu.
Ya maombi. Amen.
Maombi na kugojea Mungu.
Amen.
Unaomba na unagojea Mungu.
Amen.
Mungu hakujagi siku moja tu, anakujaga pole pole.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Kwa hivyo watu wa Mungu, toeni miili yenu na ujue nani ako karibu na wewe.
Amen.
Nani alipanda huyo rafiki ili uingie kwa deni. Sikia, ni mundu ukaga kwira yaku no ifulize.
Yes. Nĩguo.
Mimi nilionyeshwa fuliza na mtu. Mnaona huyu jamaa niliombea akaenda kaandikwa kwa Safaricom. Mwenye aliniletea hizi tile ni alinionyesha fuliza. Kaniambia, unaona hii gari? Hii gari usiwache tuinunulie betri, sina pesa. Siwacha niangalie hii simu yako kama unaweza fuliza. Kuangalia 12,000. Betri hiyo naenda 7,000. Nikamwambia fuliza zote.
Ehe.
Sasa kufuliza yote sikuwa najua ati ni mwezi moja inarudi.
Ehe. Inarudisha.
Hakuhĩ mburokerwo thimũ na njĩkwo atĩ nĩ kũgio ũtukũ na rũcinĩ nĩ Safaricom kusumbuliwa. Nikamuuliza kwani inaendaga aje hii? Haukulipa? Ili uingie kwa madeni ni mtu amepandwa na shetani kwako.
Yes.
Si ni kama watu wale wanafunza watu sigara.
Yes.
Saa ile anaona sasa umeanza kuwa na kiu. Akiona sasa unaweza kuiba ndio ununue sigara. Hey, ni kweherehagira. Na wakati hujazoea agwethagwo hwainĩ ndũgĩũke tũgucie ũka na mwaki.
Kabisa.
Tondũ nĩamenyaga mwaki ndũngĩa. Thigara no ũkĩage, no mwaki ndũngĩka atĩa?
Ndũngĩaga. Ndũngĩaga.
Icio nĩcio ngoma iria ihandĩtwo maica-inĩ maku. Hizi pepo lazima zituondokee.
Amen.
Mambo ingine usione kama ni mchezo.
Yes.
Kuna mahali hutafika kwa sababu ya watu wamepandwa karibu na wewe.
Ndio. Oh yes.
Sio Mungu amewapanda, ni shetani amewapanda.
Hapana. Yes.
Katikati ya watu 20 wale mnajuana, no ũmwe wa Ngai, ici ingĩ ciothe nĩ ngoma igwetereire, koyo agathira rĩ, igwetereire ũguo. Sikũroraga ũguo, sina kuangaliaga hivyo. Ndoa itaisha lini? Bado mzee anaingia. Mzee ako na afya. Kiatu ya mzee inakaa namna gani? Wanakupimanga hivyo. Tuko pamoja?
Yes.
Nataka kuanzia leo marafiki wote ambaye wamekuzunguka uwaondoe kwa maisha yako, na ujiulize, wale niko na wao, nani amewapanda kwangu?
Ndio. Yes. Amen.
Sababu kuna watu tuko na wao Wamepandwa na shetani.
Ndio.
Siku moja inakuja, hawa majirani unaita marafiki, hawa unaambia siri zako, siku moja utakuja kushangaa mahitukite nginya na ruciaro rwaku, wakiwa wamepita mpaka na ndoa yako, wamepita na mke wako, wapite na mume wako, au unaita marafiki.
Oh yes. Ehe. Mm. Mhm. Washindwe. Washindwe sana kwa jina la Yesu.
Sema washindwe, sema washindwe.
Washindwe. Washindwe.
Kuna watu wanajua kulipa gharama. Sisi waokofu ndio hatulipi gharama.
Mm. Kweli.
Sisi ndio hatujui kulipa gharama. Ambia Mungu akusaidie kulipa gharama. Toa mwili wako kuwe dhabihu.
Amen.
Inasemaje?
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo
Mm.
Hai.
Uhai.
Hakuna sacrifice iko juu ya ile unaweza toa kwa mwili wako.
Ndio. Amen.
Wacha nikwambie dhabihu moja ambaye ni ngumu, lakini iko na matunda zaidi.
Mhm.
Kama kuna kitu kimepingwa na shetani ni kuamka usiku kuomba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nawasihi.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Aha. Ehe. Tuwekee Waamuzi 16 mstari wa 5. Kwa hivyo wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mfanyiwe nini? Upya. Ye? Waamuzi 16 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie mtu mmoja ambaye alipadiwa shetani kwa maisha yake na akaisha. Siulize jirani, rafiki yako ni nani? Ai, muulize tu. Huyu nani alinipandia? Tambiriria kwa nani kiona ni andehagira nginya irio. Na ndio maana unapewa mpaka chakula. Mpaka chakula unaletewa. Hey, nawe ũgaturia kwanja hĩndĩ ĩyo ndũtigagia kĩndũ. Saa hiyo ubakishi kitu hata kidogo, unakula yote. Hey.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamwambia, mbembeleza upate kujua asiri ya nguvu zake nyingi.
Hebu turudie hiyo ingine, number 4 inasemaje? Haya.
Ikawa baada ya hayo,
Rudi nyuma tena. Aha.
basi Samsoni akalala hadi usiku.
Hata unaweza kupeleka ya kwanza ndio ingie vizuri.
Samsoni akaenda Gaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongea kuhusu nani?
Samson.
Mtu ambaye alikuwa ametiwa mafuta
Ndio.
Yes.
akapandiwa shetani.
Mm.
Shetani akapandwa kwake. Na maandiko inasema Delila alikuwa mrembo zaidi. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hivyo hao unaona wazuri sana mpaka kwa kuongea, wamenyoroka sana, wameshikanisha maneno vizuri sana, ni wakarimu sana.
Mhm.
Ukae macho. Ni Delila. Kazi yao ni kukung'oa macho.
Ndio.
Wako na haja na macho yako, wako na haja na mafuta yako.
Mm. Yes.
Wa make sure hautakuwa mtu duniani.
Yes.
Kwĩ roho kumĩte thutha.
Niguo.
Roho ũcio nĩ ũramenya ndũgakinya kũrĩa ũthiaga.
Yes.
Haya, ni watu wangapi wametolewa kwa laini zao?
Thank you.
Ni wengi sahi wako confused.
Mm.
Hawajui waende wapi.
Mm.
Wanajiuliza nitarudi aje harĩa ndatereire ikinya.
Yes. Niguo.
Na ndio maandiko ilituambia katika kitabu cha Revelation 2, jua ni wapi ulianguka.
Mm. Yes.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Ili urudi katika laini yako.
Amen.
Sasa Samson akateremuka akaenda wapi?
Gaza.
Akaenda Gaza. Akaona huko nani?
Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Aha. Thikĩrĩria. Ndanona mũndũ wa bata.
Asa.
Ono ndaimono.
Mm.
Yaani wakati wewe uko katika hali ya kupotea, ndugacemanie mũrinde tũngaga.
Ndio. Wandugu.
Wazee hii mnajua, mũrinde tũngaga.
Wandugu.
Yes. Mũrinde tũngaga watu. Hakukutana na mtu wa kukusaidia. Imagine, haukutani na mtu wa kukusaidia, msaidiane naye. Unakutana na mtu wa kukuambia, niki ũragĩka kanitha ĩyo. Rĩrĩa wĩ hakuhĩ kwamũkĩra kĩrathimo, ukiwa karibu kupokea baraka, hey, Wewe ndio pastor unaragia giturumaga.
Mm.
Atikurumwo urarumwo. Wengine wanasema ai pastor ndarumanaga. No wewe shetani anakuonyesha maneno yenye inaongewa ni ya kukutuka.
Kukutukana.
Yes, hapo ndipo mtu anajua kumbe shetani ewira.
Ehe.
Hapa ni lazima ufunguke macho. Kuna watu wametufuata miaka mingi.
Amen. Yes.
Kuna watu wametukimbiza na hawatuonyeshi wanatukimbiza.
Yes.
Unajua mwenye anakukimbiza anakujaga na anakuonyesha.
Ndio.
Wale ambaye wako mission hawatuonyeshi.
Yes.
Kuna mtu wako mission juu yako.
Yes.
Kuri mundu wi wira ni undu waku.
Yeah.
Kuna mtu wako kazi mahali na ararĩhwo nginya rĩrĩa agakũiga thĩ.
Ndio.
Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkahũrwo hĩ.
Ndio.
Huko kwa kina Delila kulipigwa nduru na nderemo sababu mafuta ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnaelewa.
Yes.
Yes.
Kuna mtu umefuatana na yeye mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu. Ino ni ngoma ĩmwĩthecereire haha.
Yes.
Hii ni ngoma. Hamwe.
Yes.
Yes.
Unaona hata hapo umejaribu kuhama umeshindwa.
Ndio.
Thank you, asante sana. Unaona hata hapo umeshindwa na kuhama.
Ehe.
Hau uremetwo nĩ gũthama. Ni ngoma ĩkũnyitĩte.
Niguo.
Ni pepo imekukamata.
Yes. Niachilie leo.
Na ina make sure hapo hutatoka. Utatoka ukiisha kabisa.
Tumekataa kwa jina la Yesu.
Watu wa Gaza wakamwambia, wakaambiwa ya kwamba huyo Samson amekuja huku, wakamzingira. Tuelewane.
Yes.
Wakafanya nini? Kwa hivyo huyu mtu ako na mafuta ya Mungu, lakini amezingirwa na pande zote.
Wakamzingira. Ndio.
Tukiuliza mũriganĩtie no mũrore ũguo. The agent. We si muulize we agent. Si nitakuja kuinterpret sababu kuna blind agent.
Yes.
Kazi yao wakilala ndio wanapeleka message, lakini hawajuagi wao ni agent.
Agent.
Yes. Hii mambo ni lazima tuiangalie watu wa Mungu, sababu wakuu waweza kuwa unatumikishwa kufuata maisha ya mtu.
Yes.
Yes.
Hata mimi tukikaa chini tuongee na wewe, hiyo mambo tulikuwa tunaongea na ushers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu akilala unajipata vile tulikuwa tunaongea. Ukiwa kwa ndoto lile jambo linajirudia.
Ehe.
Unajipata mnaongea yale mlikuwa mnaongea mchana. Wewe ni agent fulani. Ukilala usiku unapeleka message ya huyu mlikuwa mnaongea na yeye.
Yo.
Hao ndio tunaita bride
Agent.
Ndĩraiga atiriri, na watoto wa wanyamazishwe kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Blind agent ni nani? Yule mtu mnaongea naye kama rafiki, lakini ukilala usiku unajipata vile mlikuwa mmekaa, lakini wengine hama huwajui. Mnaongea story ile mlikuwa mnaongea mchana. Wewe umekuwa watchman wa kupeleka message ya huyu mtu katika ulimwengu wa rohoni. Majitu wanakuwa wamekugojea hivi, mamenye uria murafa nawe ũgakĩmũtahĩkĩra ĩ, ona mũthenya ndĩrakĩgũrire gaburoti 40 by 8 Kamuru, makamenya ke havio. Sasa kesho uende ulize kako wapi. Mchawi anatumwo panapandwa githito, hagoka mundu akandika plot for sale, ukambia bara pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu? Nisikieni vizuri maana mtasaidika. Si Mungu alikuwa amesema kuna watu wanazuiliwa wasisikie nini?
Neno.
Nataka ukitoka hapa uende uondoe marafiki wote ambaye wanakuzunguka.
Amen. Amen.
Huyu ni Samson amezungukwa usiku. Wakamvamia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema, na tumungoje mpaka mapambazuko ndipo tutafanya nini? Metereirwo nginya guhane kagurakia. Nigetha wike atia? Lakini Mungu alikuwa amejaribu kusefu huyu jamaa kabisa kutokana na haya mambo, lakini wakura natungaga njamba ni wa ndugu yagire.
Wadogo.
Kutanagi na rafiki kwa barabara. Unajua hivyo ni kusema nini? Mũrire tungaga he ni guthie riu ti gũgĩthiĩ kũra gwakwa sasa natoroka kwa ukikutana na mwingine hapo ati unataka kutoroka kwako, kwa nini?
Kwangu.
He mzee jana amefa uma kuu na nduganakinye.
Hamwe.
Yes.
Kutoka hapo unaingia hapa, unapiga kachumu na hapo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Kari kibagi nĩ kura tondu muthuri rĩ ena wana a athuri koturagie muthuri.
Ehe.
Ni ule muthuri twatiganire na athuri. Mũrire tungaga.
Wadogo.
Ukipiga kakona pale ukacemania rĩu na timu kamaliza.
Ndio. Ehe.
Yo mũbagie kila kitu nyũmba ũthiĩ ũtagacoka rĩngĩ.
Finish.
Cio nĩ athiĩ kana ndathiĩte?
Ni mũthiu.
Kũu nĩ agacoka rĩngĩ.
Imeenda hiyo.
Mũrire tungaga.
Wadogo.
Sema washindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Yeah. Kuma umuthi tungane na Wandugu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hawa watu wakamngojea, wakamngojea sana, alafu ikawaje?
Ndio.
Basi Samsoni akalala hadi usiku wa manane, akaamka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hadi katika kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sikia ile nguvu iko na huyu jamaa.
Amen.
Watu wa Mungu, mnajua mko na uwezo.
Yes.
Haya, hapa kuna mabilionea.
Amen.
Ni vile mumefuatwa, ni vile mumepatiwa magugu, ni vile mumepatiwa marafiki bonoko, lakini si Mungu atawatoa.
Yes. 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 Amen.
Mwambĩrĩrie kuona wega.
Amina.
Tũirio twa Esther tukinye mũthia, twage hinya kuma ũmũthĩ.
Amina. Amen.
Hiyo chakula wanakulishwa ifike mwisho kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Athikĩrĩria, waweza kuwa hata hapo kwenu kuna Esther anayepika gatheri hapo nje.
Ndio. Eh.
Na ũrĩaga gatheri ka Esther ati niĩ no ngĩndĩire ka Esther itarĩte ka Esther. Unasikia vile madhe walikuwa nasema itanywĩte cai kĩrĩnga. Unawakumbuka? Sinakumbuka vile alikuwa anasema itaringĩte gĩkĩ ndiguaga nyoteke.
Eh. Eh. Nyotokete.
Hivyo ndivyo kuna kuanga. Kama hujanunua thũkũma za Kama hujanunua thũkũma za, kama hujanunua gatheri ya atĩ thiĩ harĩa ũgũre njaĩ nĩwe tũcaĩ twega mũno.
Ehe.
E ũrogi mwega mũno ugage ũguo gĩra ũrogi harĩa.
Nĩ Mm. Tũrĩe.
Nairobi mũhandĩirwo gĩko mĩĩrĩ ĩno yanyu mũtigatungate.
Nĩguo.
Watu wengi wamezimwa na shetani.
Yes.
Ameweka watu huku kwa vibanda wanapika githeri na mboga na kiuchawi.
Ndio. Yes.
Sasa mkiwekewa kwa mwili, stamina za kiroho zinarudi chini, macho ya kiroho inazima.
Yes. Yes.
Tuko pamoja?
Ni kweli.
Irio iria tũrarĩa kũndũ kũrĩkũ?
Huku.
Niliwaambia mtu mwingine aliniambia, ũrakiaria maniki we nawe. Unaongea kwa nini?
Ukweli.
Kwa nini unaongea ukweli? Bwana sifiwe.
Amen.
Lazima tuingie level nyingine ya kujua vile maadui wamejipanga.
Amen.
Although mnajua ni kupuuza. Tuhame?
Yes.
Mnajua ni kufanya nini?
Ni kupuuza.
Ni kupuuza. Ukisikia gatheri ka mtu fulani, nikiongea hivyo, na bado unarudi wapi?
Ehe. Ndio. Hapo hapo.
Ikale mawira ndirahinga. Ndiraria ũhoro wa kawĩra wĩra ũcio ũrutaga. Nyinyi mmeokoka.
Yes.
Tamurie wega. Pima vizuri. Kuma ũmũthĩ he mũini wainire woka atĩa, ta njĩra woka atĩa. Si kuna mwimbaji aliimba hivyo?
Yes.
Ta njĩra woka atĩa.
Eh.
Ndũgakorwo nĩ mũng'ũng'ũitũ wa ndehera. Kuna watu tulikutana na wao magĩtũma tũhinge kawĩra.
Ndio.
Si kuna watu walipandwa kati, si kuna mtu alipandwa katikati ya wafanyabiashara ambaye anaitwa Jona.
Nĩguo. Yes.
Walienda hasara ama hawakwenda hasara?
Walienda hasara.
Hawa ndio watu walipandwa kwa maisha yetu.
Yes.
Ukafunga kazi, maisha yako ikaharibika.
Ndio. Yes.
Kwĩ mũndũ wahandirwo wĩ mwana mũnini, ukapandiwa magugu.
Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Masomo ikazimwa, mambo yako yote ikaharibiwa na mwovu shetani.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si shetani akuondolee hao watu.
Amen. In Jesus name.
Sikiza huyu jamaa, ikawa baada ya hayo,
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Aha. Muthikĩrĩrie ngoma ĩrĩa macemanirie nayo. Bonde, ati wapi?
Bonde.
Walipatana wapi? Bonde la ya bonde la halafu
Sofia.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea
wakaendea nani? Delila.
Delila.
Waliendea nani?
Delila,
Delila.
Wakamwambiaje?
wakamwambia, bembeleza upate kujua siri ya nguvu zake nyingi, Na jinsi tutakavyoweza kumshinda tupate kumfunga na kumtesa.
Aha.
Na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atiriri, nasi tutafanya nini?
Ehe.
Tutamfunga.
Aha, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Moja.
Na mia.
Moja.
Delila arĩ wĩra kana ndarĩ wĩra?
Haleluya.
Alikuwa kazi.
Kwĩ mũndũ wĩ wĩra nĩ ũndũ waku.
Yes.
Wewe wĩ stoko. Imagine wewe ni stoko ya mtu. Haya, sijui kama tunaelewana.
Yes.
Kuna mtu maisha yake ni kukufuata every day. Kila siku gukurora hari ũngĩthiĩ. Umefungua kazi, customer wangapi? Anaanza kuhesabu wawili, watatu. Ena listi. Monday walikuwa customer wawili, Tuesday walikuwa wangapi? Kuna watu wa aina hiyo, mko na wao, lakini ni wachawi, wamefunga anga zako zote mpaka za kazi, na unasema ni watu. Si useme washindwe, si useme washindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe. Washindwe. Kwa jina la Yesu.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Kwa hivyo aliambiwa huyu mtumishi wa Mungu 5,500 tutakulipa, atuambie, akuambie siri yake ni gani?
Ndio.
Thĩna waku waumire kũ? Shida yako ilitoka wapi? Nani alilipwa akufuatilie? Labda kuna demons, yaweza kuwa sio physical, ni spiritual.
Yes.
Baada ya mwezi moja yukaga igakoma nawe, kibali gyaku gĩothe gĩgathiĩ. Hiyo mambo zina kama ni michezo. Kuna mtu amekufuatilia, kuna mtu amekufuatilia usiku na mchana, usiku na mchana, lakini unafikiria ni rafiki.
Yes. Yes.
Tuendelee.
Nao wakuu wa Wafilisti.
Verse 6.
Delila akamwambia Samson, tafadhali niambie siri ya nguvu zako nyingi.
Aya, mahali kuna kanini unatuwekea. Ate Delila akamwambia Samson, tafadhali niambie siri ya nguvu
Zako nyingi.
Nyingi.
Ngoma ĩ wĩra, yaheo wĩra nĩ yaroka wĩra. Koguo o hau akĩrĩ verse 5 yaheo wĩra. Nĩ yaroka kana ndĩnaroka?
Imeroka.
Ĩ wabici kana ndĩrĩ wabici?
Ĩ wabici.
Wewe tunauliza ngoma nĩ yaroka wĩra kana ndĩrokete?
Iko kazi.
Niaroka.
Siko wĩra.
Iko wela.
Yes.
Haiya ya nĩ twamabuta wĩra.
In the name of Jesus.
Wote wanayekufuatilia tumewafuta kazi.
Yes. Tumewafuta kazi kwa jina la Yesu.
Kila roho inayokufuata ili ukose kazi tumeifuta.
Yes. Tumeifuta.
Katika jina la Yesu.
Twĩ hamwe andũ a Ngai?
Yes.
Ngoma ĩno ĩkumaga thutha no nginya tũmĩingate.
The name of Jesus.
Lazima tuiondoe kwa maisha yako.
Yes.
Lazima iondoke leo.
Kwa jina la Yesu.
Imagine wamekukausha mpaka unatamani kwenda Pasaka nyumbani, lakini mfuko haiko.
Ndio.
Haina kitu.
Haina.
Tuko pamoja?
Yes.
Hii ni roho na itatuacha.
In the name of Jesus.
Lakini itatuacha aje? Mpaka wale wako karibu na wewe itawaondoa wote.
Amina.
Shida ni wao wale wamekufanya nini? Wamekuzingira. Nani aliwapanda? Judas alipandwa na nani kwa Yesu? Imagine mpaka maandiko inasema, na kwa sababu Judas alikuwa anajua mahali Yesu anaweza patikana. Kwa ndio mwe kule mangegwetha.
Bio.
Haya, kuna watu wanajua mahali wanaweza kukupata.
Yes.
Nenga ni orenda ukaga kuoni hali yari. Ni fulani unataka kuja nikakuonyesha mahali yako. Kuna watu wamefuatilia maisha yako.
Yes.
Hata anaweza kukuuliza, igakuo kale wekirite Wednesday na wewe hata hujui, huwezi kumbuka ni gani, na wao wanajua.
Yes.
Wakagũrĩte ku? Ulikuwa umenunua wapi? Hiyo shati ulikuwa umevaa Monday. Ulikuwa umenunua wapi?
Yes.
Icio ngoma ihandĩtwo maisha-inĩ maitũ. Hii pepo lazima ituondokee
Iondoke in
Jesus name.
kwa jina la Yesu.
Jesus name. Kwa jina la Yesu.
Aha, na
Tafadhali niambie siri ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Ate isikia njĩra thiri ya ithe waku. Ĩno ũrĩa mũndũ angĩgwĩka nĩguo agũtece biũ. Ĩyo ni ngoma kana ti ngoma?
Ni ngoma.
Hiyo ni pepo ama sio pepo?
Ni pepo.
Hebu niambie, unafanyanga ofisi gani na tunaweza fanya aje ufutwe? O hau ĩyo ni red flag kana tio?
Imekuja.
Kwani watu wamerogwa? Na bado Samson akaanza kujoke. Wakati ulianza kuentertain hao wachawi, ndio waliingia kwako.
Ndio.
Akasemaje?
Samson akamwambia, wakinifunga kwa kamba bichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu.
Aje? Dhaifu. Hapo tu. Hiyo ndio ilimpatia shetani nafasi ya kuingia, sababu wameanza kunegotiate. Nĩ Ngai amwĩrire atĩ mũtikanarĩe itunda rĩrĩa aca ndatwe.
Ĩĩ. Ndatwĩrire.
Hapo tu negotiation spirit imeanza kuingia.
Yes.
Wakati ulianza kujoke na wao na kuambia ninaweka pesa ili nifanye jambo fulani, hau noho watigĩire gũsave. Wakati uliwauzia maono yako ya kwamba nataka kufungua kiduka kikubwa na kiduka kizuri, nĩwahingũrire?
Yes. Ĩĩ. Hapana.
Nĩwahingũrire? Ulifungua?
Hapana.
Ila tarora neighbor mwĩke ũguo. Funga zipu.
Spirit ya kuku.
Funga zipu. Mwambie funga zipu.
Fuga zipu.
Ati ingĩenda kũrekia no gĩatũmenye.
Ehe.
Yaani ikitaka kutaga hakuna mtu hata jua.
Ke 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 ke.
Mwĩke ũguo. Kanua gaka nĩ ũngire mũno. Kanua gaka nena na hiyo mdomo yako. Wewe mdomo umenisumbua. Kwa nini unanitesa hivi mdomo? Mdomo kinua giki waumire ku kinua giki? Ndwaririe kinua kiu na tutiranĩrĩra social media. Ndukire kimudomo. Kimudomo. Mama niwendorete siuambie mama ngari we simuambie tiga kumwira reke ambie ahorere. We atiriri atiriri piga zipu.
Yes.
Funga funga zipu.
Mdomo.
Nĩ tũnua tũu ndĩrarora tũmũtecete ũguo. Tũnua tũtũ tũmũtecire. Kaĩ ũrĩ korĩagwo nĩ maũndũ maku.
Twarekia itumbĩ.
Matumbĩ ndũkarekie na tũtimenye. Purani na ndũmĩkĩte ũndũ. Haujafanya kitu. Unajua Babeli hawakuwa wamefanya nini? Wameanza kuijenga. Ni kuwaza waliwaza.
Yes.
Roho Mtakatifu akajua. Mungu akasema hawa wote nitawapiga na confusion. Tuko pamoja?
Yes.
Tigai kwaria muno, nĩ mwaririe muno andũ a Ngai. Nĩ mwĩranĩire mũno andũ a Ngai. Nĩ mwĩranĩire maũndũ manyu mũno. Nĩ mumeongea sana masiri zenu.
Sana.
Nĩ mwĩanĩkire. Ati ona ndirakenda ũgathiĩ kũgũra nguo njerũ mande, ndũkagũra nĩkĩo wĩna igĩrĩ. Kwa sababu walifunga anga.
Yes.
Ukoma kũ? Nĩ gũtheka ũratheka. Si ni kweli watu wa Mungu?
Kweli.
Unajua saa ingine unaongeaga unajiuliza, sasa nimesema nini? Yaani mpaka ile ya ndani kabisa wikoraga ndwaririe makwahandire kasuku thĩinĩ waku. Roho ya kasuku, unajua kale ka ndege kanaitwa kasuku. Mũndũ nĩ ahandagwo kasuku. Si umesikia watu wanafunga ndio watu wakuwe na appetite.
Yes.
Hata mtu anaweza kupanda kasuku ndani yako, mkikutana ciothe ndeto. Ona hwaĩ ithe wa ng'ania rĩ, niwe ndĩraiguire akiuga macererwo magĩbanga ũrĩa mekũgũranĩra mĩgũnda. Hiyo bigisho nasema mzee akiingia, mama na ukiingia, mama anaambia watu mzee aliingia kama amechelewa, maana kuna mahali wanapanga wanataka kununua.
Shamba.
Mande rũcinĩ na kaba akombe fare athiĩ kwa mchawi. Mande asubuhi anakopa mpaka fare, anaenda mpaka kwa mchawi. Hiyo saba hainunuliwi. Fanya jirani hivi. Funga zipu. Fanya hivi. Funga zipu. Tajulia atiriri, hebu niambie. Umewahi kusikia mtu anasema na huku kwa barabara, tikiwe ndaingĩria kwa Illuminati, unawaigua?
Hapana.
Mwanya unaguo mukona Illuminati, unawaigua kĩndũ ta kĩu?
Hapana.
Lakini sisi tunajifanya waokofu, nĩ ithuĩ twaragia mũno. Unawaigua mũndũ akiuga niĩ ndũgathake na niĩ ndĩ mũrogi. Mimi usicheze na mimi ni msha. Umewahi kusikia kitu kama hiyo?
Hapana.
Lakini nĩ ũkũmenya ndĩ mũhoi we waombaji na hakuna kitu anafanya. Mahoya maku mekĩrĩirwo mburoko makinyaga matihĩtũkaga mbutu. Yes. Watu wa dunia hii wako na hekima kuliko watu wa Mungu.
Yes.
Ukweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Hii mambo yote ni lazima tuielewe. Sasa wakapata nani? Delila kwa maisha ya nani? Ya Samson. Samson akamwambia, wakinifunga kwa kamba bichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu.
Wenzangu.
Kwa hivyo mbeleni ako na mafuta ya Mungu.
Ndio.
Imagine uko na mafuta lakini matuĩtwo maĩ.
Nĩguo.
Twĩ hamwe?
Yes.
Yaani uko anointed lakini mafuta yako imebadilishwa imekuwa maji. Mafuta ya biashara sasa hakuna customer.
Ndio. Yes.
Mafuta ya kutumika sasa hakuna. Mafuta ya ndoa sasa hakuna.
Hakuna.
Matuĩtwo maĩ.
Mai.
Hii siri imetoka wapi? Hii shida yote inatoka wapi? Sababu kuna watu wako na hekima rohoni na wanajua kufunga.
Yes.
Wanalipa gharama.
Ndio.
Wale watu unasikia wameingia kwa hizo vikundi za Wailuminati na devil worshiper, hawaendangi ati ndĩraingĩrire irai na ndĩraheo ngari, sio hivyo. Unalipa gharama. Kana tiguo?
Nĩguo.
Si tunawasikia kwa mitandao?
Yes.
Hata wanalipa mpaka gharama kulala kwa makaburi, kwenda chini ya bahari.
Yes.
Si tunasikia hivyo? Kulipa nini? Gharama. Saa ile waokofu wamelala. Ndamwĩrire maũndũ magayanagwo ũtukũ.
Nĩguo.
Ndio maana shetani amekuzuilia usiamke usiku kuomba.
Yes.
Niliwaambia biashara, kama wewe ni mfanyi biashara na unataka makastoma, matiĩtagwo rũcinĩ wathiĩ wĩra-inĩ.
Ndio. Oh, yes. Nĩguo.
Hawaitangwi asubuhi ukienda kwa kazi.
Hapana.
Customer wanaitwa usiku ukiwa kwa maombi.
Yes.
Ikifika saa 6, si wachawi wanaondokanga?
Ndio. Yes.
Jana nilisikia msichana mwingine akipigwa makofi na komanda. Si mnajua komanda? Kenya One. Niliona akipiga msichana makofi. Ni msichana ameandikwa kwa mtu kwa nyumba. Lakini ikifika saa 6 usiku wanaondoka na mumwajiri wakiwa uchi.
Yes.
Mathiĩ kũroga. Na haha rũai. Andũ me
Mewe.
watu wako Yes.
Kazi.
Wewe ni utarĩ wĩra. Wewe ni kucheka tu na kucheza na maisha. Haya. Wewe ndio una joke. Watu wako serious, si ni kweli? Ndĩramwĩra andũ me serious na gũgũbuatĩrĩra.
Yes.
Watu wako serious na kukufuata.
Yes.
Nĩtũranyitana.
Oh yes.
Watu wako wĩra. Thĩna ũcio wĩnaguo ũtathiraga. Nĩ harĩa ũtarĩ wakorwo wĩ serious. Hiyo shida uko nayo ambayo haiishi ni vile hujawahi kuwa serious.
Yes. Ni kweli.
Ikifika saa 6 mũrogi e mũrango-inĩ gwaku. Nawe hĩndĩ ĩyo amekuwekelea blanketi kama 5. Ngung'orota unang'orota na kuota ukipigwa na ndegwa. Iroto fane fane. Hiyo ndio shetani aliachia watu wa Mungu. Kwa hivyo ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba bichi 7 zisizokauka, naye akafanya nini?
Akamfunga nazo.
Yaani okaingĩrĩte wĩra. Worio ingĩgũteca atĩa? Ameulizwa naweza kukutesa aje?
Ndio.
Na akamuelezea, na hizo kamba zikaletwa, akafungwa nazo. Situache kujoke.
Amen.
Situingie kwa maombi.
Yes.
Situingie kwa fasting.
Yes.
Hii roho imekufuata haina mchezo.
Ndio.
Mpaka ulipe gharama ndio ikuachilie.
Amen. Amen.
Kuna mahali kwenu hamufikangi.
Yes.
Kuna mahali watu wenu hawaendangi.
Ndio.
Ili wewe uende, lazima utoke katika madhabahu ya baba yako.
Amen.
Kama vile tuliona hapa asubuhi. Kwenu hakuna wa kusaidia mwingine.
Hakuna.
Kwenu hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine.
Yes.
Ili wewe uwe wa kusaidia wengine, lazima ujitoe kwa madhabahu ya familia.
Ndio. Amen.
Tulisikia Abraham aliambiwa na Mungu, toka katika familia yenu. Na nikawaelezea hapa asubuhi, kila wakati utakapokuwa unaota na kanyumba kale kanyasi, kila wakati ni shule ya kwenu ya zamani.
Ndio. Yes. Ehe.
Kila wakati utakapoona ati nĩ kanyũmba karĩa mũikaraga ka ndoro karĩ na rumu nyingĩ, kale kanyumba kalikuwa na rumu mingi kama tope, bado uone uko huko ndani, Mungu anakuambia bado madhabahu ya baba yako imekukamata.
Yes.
Mpaka ujinasue kutoka kwa madhabahu yenu ya baba yako, ndio uende ukabarikiwe.
Amen. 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 Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wakafanya nini? Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha Kwa hivyo kuna watu wamekuzunguka.
Ndani. Yes.
Samson ni kwake kwa nyumba, lakini kuna watu wameletwa na mke wake ambaye ni pepo ya inaitwa Delila, wamemzunguka.
Eh. Ehe. Yes.
Yaani ni kwake no kwĩna arũme me kũu.
Ndio. Mm.
Koguo menye nĩ kũrĩ demons ikoragwo kwa mũndũ imũthiũrũrũkĩirie.
Nĩguo.
Ujue kuna demons kwa nyumba, na ndio maana uliona jana kwako ũrehũgũra guoko na kahe mũndũ ũreka atĩa.
Ũrahĩtũka.
Koguo gwaku kwĩna
Demon.
ũra o hau ũtekũhoya. Zinapeleka message atĩ tũiguire merana na mũtumia atĩrĩrĩ, tũtigũkĩrĩha fees next week, ĩgakaucwo tondũ wĩna demon nyũmba. Imagine ci rungu gwaku rũrĩrĩ ona igokĩraga ũtukũ ikamũcũthagĩrĩria, pole poleni, rara ciĩ wĩra, ikamũpemberezaga, parareni, rareni, oi rareni, pole kwa kukosa usingizi, rareni, gũpemberezwo nĩ ngo
Nĩ ngoma.
tene guo kome. Siwashindwe
Shindwe.
Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia wakafanyaje?
Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimuotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto.
Kiguswa. Aha.
Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Haikujulikana. Wacha kuchezea mafuta ile umepewa na Mungu. Wacha kuchezea. Ndoto ya kwanza umeona kuna mtu anapigana wewe kwa ndoto. Ndoto ya pili Mungu amekunenea.
Mhm.
Ndoto ya tatu na bado unaambia Delila makifanya hivi nokariaga muno, makifanya hivi makifanya. Tuko pamoja?
Yes.
Hawawezi ni hawawezi. Tunaelewana?
Ndio.
Tiga kujoki na mutumia ucio neighbor. Haya, wacha kujoki na huyu mwanamke ako hapa jirani.
Yes.
Hii ni pepo.
Mm.
Huyu si mtu. Huyu ako kazi.
Ndio.
Huyu wĩra.
He wĩra.
Wacha kucheza na huyo rafiki unasema twamenyania tutari twahika.
Ĩĩ. Ha.
Huyu agufuatite hakwa haha. Akumaga thutha utuku na muthenya. Na hata ukiota ndoto na yeye unasemaga, ni ndoto imwe na iriku riu.
Mm.
Yeah. Tumepuuza mambo hii yote. Delila akamwambia Samson, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali, ndingĩhota gũthoma hau kwanja nĩ harandura. Sikia vile hiyo pepo inasema. Taigua kũrũngaria ciugo, taigua ciugo cia gũpembeleza.
Mm.
Sikia ati inasemaje?
Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani?
We wamwĩrire ũkĩohwo naki?
Mhm.
Akuohire naki? Wamwĩrire atia? Ulimwambia aje? Wathire kwa nabii mutumia ũkĩitũrũra atia? Ta njĩra.
Mhm. Gĩothe.
Hebu niambie ulisema nini? Rĩu wambirie atia? Mlianza aje?
Mhm.
Huyo nabii mlikutana kwa barabara, ulimwambia aje?
Mm.
Mwambirie atia? Mlianza aje? Hii ni shida na ni lazima tuiangalie. Shida yote tunapitia, kuna mtu ako hapo.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Hiyo ndoa unakaa na shida, iko watchman wa kiroho ako hapo.
Mm. Ndio. Yes.
Mzee akiingia kwa mlango, ukona rimwe arakara, mugacoka irima rĩrĩa mũrarĩrĩa marakara.
Ndio. Eh.
Hii shida imetoka wapi? Iko mtu anakufuatilia, na kwa mlango kumewekwa watchman. Wakati atakuja kuingia, agarũrũkio rimwe, ile roho yake itoke, kuingie roho ya shetani.
Mhm.
Ya, kaĩ weterere kinya gwaku ũkambia kuigua marakara no marambata.
Eh.
Ndaigua hasira, ti hũre anga, ndaigua hasira.
Uh-uh. Yes.
Ya, yaani unasikia hasira tu.
Mm. Mm.
Si hata unaweza kaa hivyo usikie kimudi ni giacenjia, kimudi kimebadilika, sasa kunasikia hasira.
Orimo. Yeah. Yes.
Hiyo ni nini? Iko watu wamekuzunguka wanakupanda vitu ndani yako.
Ni kweli.
Umechafuliwa anga yako.
Yes.
Lipa gharama.
Yes.
Amen.
Lipa gharama.
Amen.
Kuna watu wanajua kulipa gharama.
Yes.
Mm.
Kama hutalipa gharama, iko watu watailipa juu yako.
Yes.
Na wa make sure ndugatuĩka kĩrĩa Ngai oigĩte.
Nĩguo.
Tuko pamoja?
Yes.
Tumalizie hapo.
Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo Nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Aha. Aha. Koguo ũgatuĩka ordinary. Kwĩ mũndũ warĩ anointed no nĩatuĩkire ordinary.
Nĩguo.
Ona nĩ ũkũingĩra kĩrabu, tiga ũkĩgeithia jeshi, athuri thai. Gũtirĩ andũ ũtangĩingĩra.
Nĩguo.
Ona nĩ hata unaingia kwa wazee, ti Saturday. Tumeenda mkutano na wazee, no Sunday nĩ kanitha, tiga ũgĩthiĩ cace.
Yes.
Tiga ũgĩthiĩ cace. No irora rĩ kwa Ngoima. Ya, ndukamenya nĩkĩ gĩkũrĩaga, hautajua, utajua utakufia wapi. Hiyo madhabahu yao ni mzito sana, usiichezee.
Yes.
Si Mungu arudishe wewe original.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Si Mungu arudishe wewe original, maana wamekuibia.
Amen. Yes.
Lipa gharama.
Amen.
Haya basi.
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia.
Ehe. Aha. Sikia pepo tena imekuja. Na bado kijana bado amenyevia.
Ehe.
Rĩu rĩ, ona rĩu no ũgũthiĩ kũmera tũngugagi. So, iramũrĩa ta cinda tarĩ kĩrĩa ta njohi. Mũroria mũngiumĩte mũrango-inĩ. Atiriri, hata hizi bado mtasema hii, ati onoguo wĩiga no ndai ndĩrona ingĩkinyĩte.
No ndaigua
Yete.
ngauge.
Hiyo ni roho. Watu wa Mungu. Kwani kuna watu wanakulagwa na mambo. Yaani ati itangiaria. Hata usikie tu kakuru kadogo, kuna kakitu kanakuja kufanyika.
Ehe.
Hakajafanyika, kanaanza kufanyika. Yaani kako karibu kufanyika.
Yes. Ndio.
Hey. Nĩ ũkĩiguĩte baba witũ nĩ arathiĩ rũraya.
Ehe.
Na nĩ gũkwĩra akwĩra na ndĩreciria, nafikiria kama naweza chukua passport nianze kujipa.
Jipanga.
Hey, ĩyo nĩ habari kamili itũra. Ĩyo nĩ habari kamili.
Eh.
Rĩu gũkũ rĩ, ti gũgĩka tũreka practice, ona tũraigua practice, nĩ plastic. Nĩ plastic tũre tondũ baba witũ nĩ kĩrĩa aro.
Ureka aro
Aroya.
Mzee alikuwa tu amekuja na kuambia, na tulikuwa tunaongea na wazee, nafikiria mambo ya passport. Yaani ni kufikiria tu alikuwa anafanya nini?
Anafikiria.
anafikiria.
Ona ũramwĩra kinyia hau. Kenjoke. Wanjeri. Wanjeri. Mũthee areciria atĩrĩrĩ. Aenda kũmbũka.
Mhm.
No ũraigua tena ngoma ĩyo tũmĩkũrĩre o haha. Nani anasikia kuna pepo kama hiyo? Tuing'ore. Badala uende nayo nyumbani nimekutesa, tuing'olee wapi?
Hapa hapa.
No ũrĩagwo nĩ maũndũ thĩinĩ wake ati ndũngĩiga thiri.
Mhm.
Nani huyo?
Mm.
Unasikia ndani yangu siri haiwezi kukaa.
Mhm.
Yaani
Mhm.
unajua kuna watu kama hao?
Eh.
Yes. Maiguaga, yani unasikia ni kama mpira umefura kufura na no nginya ũhuhũke nĩgetha wone wa gwĩkĩra ũndũ ũngĩ.
Nĩguo.
Yeah. Ona no wĩre nji mũndũ ũkũhĩtũkaga ta reke ngũteithie rĩ, visa cia gũthiĩ Italy cioyagĩrwo ha? Tondũ mzee ena mũbango ũrĩkũ?
Ũcio akuenda
Sababu mzee ako na mpango gani? Hamjakutana na watu kama hao.
wako.
Si wako.
Eh.
Ti kwenda, ni pepo iko ndani yao.
Yes.
Sishindwe kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Isidwe.
Sasa ikawa namna gani ndio tumalizie?
Akamwambia, Wafilisti wanakujia.
Ehe.
Samsoni na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akasikata akasitupa kutoka mikononi mwake kama uzi.
Ehe. Ehe. Sasa tupeleke mahali alifanya nini?
Ndio.
Alimpasua kabisa. Alimalizwa. Ehe.
Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umenidanganya.
Endelea hiyo 14. Ehe.
Basi akasifunga kwa msumari, akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtande.
Mtu huyu jamaa amerogwa ama si kurogwa?
Amerogwa.
Ndio ujue devil worship ni kusema nini. Ukikutana na mtu ambaye anajua kufunga na maombi na mtu anajua kufunga na uchawi ni kitu moja.
Yes.
Mm.
Mfungaji wa maombi, mfunga
Ndio.
Mfungaji.
Mfungaji wa
wa
Maombi.
maombi.
na mfungaji wa methaiga na devil worship na Illuminati, hao ni kitu.
Yes. Eh. Moja.
Yes. Hii ni pepo ya mwanamke imezunguka huyu jamaa.
Mm.
Ti kindu kingi akowira ni 5,500.
Yes.
Aliambiwa ukitupatia yeye utuletee hivi.
Tunakupatia. Sasa wewe mumefikishana wapi? Mukinyanitie ha no ria wi wira tondu wi stoko ya mundu, sababu ni stoko ya mtu. Stoko kinyite ha? Stoko umefika wapi? Na watu wanakuona ukitoka kwako wanafikiria, wanajiuliza maswali. Ginya leo kwani kuna etaje mpaka saa hii bado hawajaachana, maikarĩte ũguo. Kwa kina Delila wamekaa hivi wakigojea.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa kina Delila wamekaa hivi wakigojea Samson aletwe. Ndugatwarwo. Nasema hakuna watu watakuweza.
Amen.
Nasema Delila yoyote anayekufuata, hakuna wakati atakuona.
Oh yes.
Na mwenye alikuwa amekufuatilia awe anajua kuomba, maombi yake yote tunaimwaga chini.
Amen. Yes. Ndio. Yes. The name of Jesus. Chini.
Tunaimwaga chini.
Chini.
Wanaokufuatilia, waliokufuatilia na wakakuangusha, kila wamepanga sasa tumeiweka chini.
Chini. Chini. Chini. Chini. Kwa jina la Yesu.
Haya, watu wa Mungu, ni kufuatwa tumefuatwa.
Ndio. Yes.
Ndio maana unaona kila wakati una fail, kila wakati una fail.
Yes.
Kuanzia sasa, mwenye amekufuata tutamweka chini.
Sasa ndio. The name of Jesus.
Haya, tabia wengi 16. Hatimaye
Hatimaye kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikataabika karibu kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia,
Sikia. Sikia. Umesikia vizuri neno? Hebu rudisha nyuma na tuzime hiyo. Hebu rudisha nyuma, watu hawa Mungu asikie tena. Samsoni alikasirika kwa sababu ya kusumbuliwa.
Ehe.
Ine mwakire gaburoti karia kana kuria Ruiru. Kale kaburoti mlijenga? Hapana, tunapanga kuanzia next year. Siku ya pili. Imukinyetie hamwako. Wire nto. Hii Ngai amũrathime, Mungu aliwabariki. Si unipeleke siku moja twende tuone. Hau na hau nĩ ũndũ wa mũhahĩ. Akifikisha miguu hapo.
Ehe.
Hiyo ndigakwo. Ona mũkendia hathara. Yes. Hiyo ndio mapando ya shetani. Wakati watu walilala, shetani akaja akapanda magugu. Kuna watu wamekupandia magugu, wale wako karibu na wewe. Hatimaye kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku, hamwachi kila siku, No nginya ũnjĩre hinya waku umaga kũ.
Kila siku. Niguo.
Kila siku lazima uniambie hii nguvu unatoanga wapi?
Yes. Ndio.
Hii maombi ya kila siku, hii breakthrough uko nayo, huyu mzee mmependana hivi, lazima nijue upendo inatokanga wapi.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu wanakufuatilia, lakini aliyekufuata leo lazima tumuweke chini.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Tunasema aliyekufuata amefuata kazi yako, waliyekufungia kazi leo tutawaendea kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Chini. The name of Jesus.
Bwana sifiwe.
Amen.
Maana tumezuiliwa. Kwina andũ marũgamĩte mbere akina Delila. Can you imagine? Usikubali kupoteza wakati wako.
Ndio.
Na motive wa shetani ni wewe umiss time yako na season yako.
Yes.
Unakumbuka vile maandiko inasema wale watu walitoka pale Egypt walikuwa karibu milioni ngapi? 3. Si ni kweli?
Yes.
Githĩ tiguo maandĩko maroiga? Sababu walikuwa wanaume 600 bila kuhesabu watoto na wamama. Si ni kweli? Watoto na wamama si ni wengi kuliko wazee? Kwa hivyo walikuwa karibu milioni ngapi? Milioni 3. Imagine wote ni wawili tu. Walifanya nini? Ndio maandiko inasema ama sio inasema? Githĩ to andũ arĩa makinyire. Wale walizaliwa kwa barabara walifika wale watoto wadogo. Si ni kweli? Lakini wale walikuwa wametoka Misri kufika Kanani walifika wangapi? Imagine nginya Faison Karia. Faison Karia ndakinyire. Ti nĩagĩkuĩte kĩoneki rĩu? Ti kĩone? Nĩakinyire kana ndakinyire? Alipelekwa Viusasa. Alipelekwa? Alipelekwa? Anza kupiga macho sasa, na akaonyeshwa pale panaitagwa hii, pale panaitagwa hivi, pale panaitagwa hivi. Lakini utafanya nini?
Imagine kwĩ mũndũ ũĩ ndũgakinya kũrĩa ũthiaga. Kuna mtu amekufuata na anajua hautajenga nyumba Nairobi, milango ya nyumba imefungwa. Waambie ni wao ni yao imefungwa, lakini sio yenu. Nasema wazee, sio yenu. Na wewe ukuite ngoro muthuri, wewe mzee umekufa roho, kuanzia saa hii unatoka hapa ukifufuka.
Saa hii In the name of Jesus.
Maya nĩ tũkũhaka andũ othe nginya athuri.
Amina.
Wazee no nginya mũriũke rĩngĩ.
Amina.
Tulisema Nairobi lazima tujenge manyumba.
Amen.
Nĩ tũranyitana kana tũtiranyitana?
Pamoja.
Nasema wazee lazima ufunguliwe geti kwako.
Amina.
Athuri nĩ mũraigua? Kama devil worshiper wanafunguliwa geti na masoja kwao. Imagine oimehianano. Mtu ambaye ikifika saa 8 arathiĩ kũrĩa ũrĩa tũkugaga asubuhi, tulikuwa tunasema ikifika ikigonga saa ngapi? Ikigonga masaa ya saa 6 ndiye huyo kwa kaburi wanaenda kukula mtaa hapo kwa maha unakung'orota. Niliwaambia nisikia mwingine akisema wanaendaga kwa kaburi na wanalala, na sio ile kulala ya kupimia, ukome nginya ung'orote nigetha hinya ũcio ati ũtonye thĩinĩ waku, ili hiyo nguvu ipenye ndani yako. Mchana mkikutana, hey, athia na V8 kirato ni sharpshooter. Ukiangalia suti mukunjo no urenge ngi mutwe. Tuko pamoja?
Yes.
Na wewe na urathi na tari hure bathi na uraina ugathigina. Hii mambo lazima ifike mwisho. Wale wanajua Mungu wao vizuri watakuwa hodari na watatenda mambo makuu.
Amen. Amen.
Kumenya Ngai waku wega, acio moĩ ngoma ciao wega, kana tiguo?
Nĩguo.
Si wanajua pepo zao vizuri na kile zinataka.
Yes. Ndio.
Si ni kweli wazee?
Ni kweli.
Si ni kweli wa mama?
Ni kweli.
Hata sisi lazima tujue Mungu wetu.
Amina.
Lazima hapa leo tujue ukweli.
Yes.
Shida yako ilitoka wapi?
Ndio.
Walikuwa watu milioni kama 3. Lakini aigana
Eli.
aigana nio mekire atia?
Eli.
Akinyire.
No kioneki nginya ũrĩa wagĩkuĩte hakufika. Kwĩna andũ makumĩte thutha, hautafika mahali unaendaga.
Nĩguo.
Kuna watu wamekufuata na wana make sure ndagakinya, lakini kuanzia leo lipa gharama na utafika.
Yes. Amen. Amina.
Ingia kwa maombi, ambia Bwana, waliofunga ili niwe na appetite ya kukula, maombi yao yote ifike mwisho.
Amina. Yes. Amina.
No konga andũ mahoire makihoera nda yaku ĩgĩe appetite, nawe kuma ũmũthĩ tukatae appetite, appetite ya kimapepo ifike mwisho.
Yes. Leo. Amen. Appetite. In the name of Jesus.
Sisi ni watu wa maombi. Tukikosa maombi hatuwezi kuona rohoni.
Ndio. Ni kweli.
Kana tiguo?
Nĩguo.
Tukikosa maombi tujue ile njia tutatumia.
Yes.
Hey. Bwana sifiwe.
Amen.
Aha, we. We. Tiga ũhoro ũcio. Tatiga ũhoro ũrĩkũ?
Icio.
Tatiga ũhoro ũrĩkũ?
Icio.
Kuna mzee namuona hapo nyuma yako. Hapo hapo nyuma yako. Ni kama unabii ingine ilikuwa imetolewa hapa ya Wednesday. Nani alitolewa unabii? Ni Joyce ama ni nani? Kuna mtu alikuwa anamfanya hivi. Ni Joyce? Bas, kuna mtu sasa naona hivi. Anakuchungulia hivi. Kwa hivyo hata wewe una mtu wewira. Kuna mtu wako kazi amekufuata na sio mumama, ni mwanaume. Namuona hivi. Kwa hivyo hata kama kuna mwanamke, mimi naona mwanaume.
Ehe. Mwanaume.
Unajua mchawi mmoja akifichuliwa, sasa wengine wanafanyaga nini? Ya, wanajitokezanga. Kuna mtu ako hapo hivi. Aha. Pande nyingine. Si Mungu huwa anafichua?
Yes.
Mungu awafichue.
In the name of Jesus.
Arĩa makumĩte thutha, Mungu awafichue.
Awafichue.
Hao wanakufuata hawana uwezo.
Yes. Hawana.
Si tuko kwa madhabahu? Na Mungu wetu anafichua siri zao zote, hata hiyo atafichua.
Amina. Oh yes. Yes. Amina.
Nĩ mũndũ ũrũme ũragũbuata ũguo. Situinue mkono. Hali mahali alipo, haijalishi ni nani, tumempiga na upofu.
Hali. Yes. Yes. The name of Jesus.
Tunasema tumempiga na upofu.
Upofu apotee kwa jina la Yesu.
Yeah. Muoroto wao.
Anyway, tutakuja hapo. Walikuwa elfu ngapi?
Tatu.
Milioni ngapi?
Tatu.
Lakini kufika tuko wangapi hapa?
Wawili. More than two.
Si more than two? Si ni kweli?
Yes.
Ni wangapi watafika? Kama uko, unaona vile uko sasa hivi. Unaona, hebu ona. Unaona hivyo uko sasa? Kũngĩtuĩka rĩu nĩ gũkinywo ũrakinywo atĩ ni kufikwa kunafikwa, vile uko huwezi fika. Kama hutatoa miguu leo, leo kwa gunia. Nasema Kama kuanzia leo hutatoa miguu yako kwa gunia na uingie katika ulimwengu wa vita, ndugakinya.
Leo. Yes. Niguo.
Hautafika, sikudanganya. Kwa nini hutafika? Kama huyu ako hapa nyuma ame make sure hakuna mahali unaenda na anakuangalia hivi, na siongei juu ya ndugu yetu tu, si kila mmoja wetu amefuatwa. Si kuna Delila amekufuata, si kuna manabii mtume amekufuata, si ni kweli?
Amefuata. Ako. Yes.
Si kuna mtu pale amekufuata, si kuna jirani mchawi, si kuna rafiki ambaye ako wira.
Ako. Yes. Ndio.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kama hutaanza kulipa gharama leo, hautafika.
Yes.
Unajua kuna watu walikaa hivi wakajua huyu ni Haroni, ni brother ya nani?
Ya Musa.
Ya Musa. Imagine wali make sure ni arutwo nguo cia ũtungata ciaũrwo ciothe. Kwĩna andũ metereire ũtungata waku wothe ũtuĩke kĩndũ hatarĩ. Kuna watu wamegojea huduma iliyo ndani yako, wa make sure hautatumikia Mungu.
Nayo hiyo tumekataa kwa jina la Yesu.
Yaani wamekaa hivi wamegojea utolewe mavazi ya huduma ndani yako. Kama hutachukua hatua kuanzia saa hii, uanze kupigana vita, imagine ndugakinya.
Yes.
Kuna mtu anaumwa na tumbo. Iko mtu yote anasikia ubaya? Ni wewe? Shida gani? Tumbo. Ni wapi kuna shida mwili? Tumbo. Iko mwingine? Tuko sawa hao wengine? Inueni mkono. Nitwakania roho cio.
The name of Jesus.
Hiyo roho tumeinyamazisha katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya tumbo tumeinyamazisha.
The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Hiyo shida ya upande moja tumeinyamazisha.
Ndio. The name of Jesus.
Na hao wanawafuata tumewanyamazisha.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
In Jesus name.
Amen.
Tutaomba.
Amen.
Usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuya mwandu wa Ngai.
Yes.
Ndio nasikia nakaa nasikia tumbo, mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuma umuthi acio magubuatite, hao wanakufuata, lazima utoe miguu.
Yes. Ndio.
Unajua afadhali nikwambie ukweli. Si ni afadhali niwaambie ukweli?
Yes.
Kuna watu wako nyuma yenu na hawa watu wako serious, wanalipa gharama. Wanalipa Kama wewe haulipi gharama, imagine hutafika Kanani.
Gharama.
Haroni alitolewa mavazi na akaambiwa kuma umuthi ti gukura akurite, sio ati alikuwa mzee vile hawezi kutumika, lakini tu wale waliwazunguka ndio walifanya andu ciana cia mutumia ũmwe ciakuĩrĩire barabara. Musa akĩambatio Viusasa, si ni kweli?
Yes.
Si alipelekwa wapi? Viusasa, si ni kwa mlima? Na akaonyeshwa, akaviu vizuri, akaonyeshwa kama hungenitukana, kama hungechezea mafuta, ungefika wapi?
Hapo.
Lakini sasa hutafanya nini?
Hutafika.
Nini? Kwa nini hakufika? Watu walifika mahali akaanza na ni kazi ya Mungu tu ilifanya nini? Ilifanya asifike. Kwanza ujue ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako. Mundu wa gũgĩthakĩra wambe mwige kando.
Yes.
Baadaye uangalie nani huyu ako nyuma yako na nini anataka. Ni kitu gani anataka? Anataka ku make sure maguta maku matuĩka maĩ. Uga makwa matiratuĩka maĩ.
Makwa matiratuĩka maĩ.
Sema yangu haitakuwa maji.
Yangu haitakuwa Yangu haitakuwa maji.
Sema yangu haitakuwa maji. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mahali huwa tunaenda.
Yes.
Hata kama kuna milima, hata kama kuna mabonde, tutafika.
Ndio. Ndio. Amina.
Ni kweli?
Yes.
Vita itakuja.
Ndio.
Adui watatufuata.
Ndio.
Watakuja.
Yes.
Lakini wale wako pande yetu ni wengi kuliko walio pande yao.
Oh, yes.
Tiga kuthakira kĩrĩa Ngai akũhete.
Amen. Yes.
Wacha kuchezea hiyo mafuta ya biashara. Kuna watu wanatafuta mafuta ya biashara.
Yes.
Wengi wanalipa gharama mpaka kwa wachawi.
Oh, yes.
Wengi wanaiendea Nigeria kwa waganga.
Yeah.
Lakini wewe umepewa ya biashara. Si ni kweli?
Yes.
Endelea, endelea kuiombea.
Ijae. Anatigo ndoge.
Ego.
Watoto wa mama moja. Watoto wa mama moja. Mchawi wa kijiji alisimama mbele. Akaingia hawa watu. Wale wamewazunguka. Musa, kawonaga tarĩ we Ngai. Si hata sisi tunaweza ongeleshwa na Mungu. Tondũ tũtiguaga. Mchungaji, weciragia tũtiguaga. Hata sisi huwa tunamsikia. Si kweli?
Kweli.
Ili akasirike. Mpaka anafika mahali anauliza, kalenda ikiri atia?
Eti.
Na maciarire, kwani mimi niliwazaa? Na nĩ Ngai aroria. Ngai ndĩrakũria atĩrĩrĩ, unashindaga ukinisumbua, kwani ni mimi niliwazaa? Watu wanafanya yaani uzoee Mungu.
Yes.
Hĩndĩ ĩrĩa ũkona wathiĩ ũrĩrĩ ũtahoete. Ati?
Ndio.
Siku ile utaingia kwa kitanda hivi na uamke asubuhi bila kuomba.
Ndio. Yes.
Wewe ujue wewe wathire tene. Ujue wewe ulitoka dunia hii tunaishi miaka mingi imeisha. Si afadhali niwaambie ukweli?
Yes.
Ndiye nakwambia hivyo ndio uanze kurudi. Ndio uanze kurudi sasa wewe mwenyewe. Waambĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũcoka. Siku ya pili umeingia kwa kitanda na haujaamuka usiku. Hey. Tuingie siku ya tatu. Bila kusoma neno la Mungu. Wewe nduturaga gũkũ. Na mũrogi arokĩra ũtukũ. Na mchawi anaamuka every night.
Yes.
Kukutafuta. Kutafuta anga yako. Kukufuatilia.
Ndio.
Na wewe bado umelala. Irathimo ũgacionera biũ sasa. Maisha ni uwanja wa vita.
Yes.
Yes.
Mwenye nguvu ndiye huwa na shida.
Yes.
Sikudanganyi. Naweza kukutolea unabii hapa kila mtu.
Oh, yes.
Lakini hata nikiitoa na hutatoa miguu gunia uingie vitani, hakuna kitu utapokea.
Ndio. Yes.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Kwa nini hatupati baraka? Ni kwa sababu hata unabii ukitoka tumekaa hivi tu uko je. Wakati unabii umeingia kwako ndio vita zimeongezeka.
Yes.
Maana adui ameona rohoni kile kinakuja kwako.
Kweli.
Usipoomba, usipoingia kwa fasting,
Yes. Yes.
hakuna kitu utapata. Kwa nini sisi tuko failure kila vita, tunapoteza kila wakati, tunashindwa? Kwa nini? Kwa sababu tuna joke. Unaona hii mchezo wa Samson? Kushinda ukiambiwa omba, kushinda ukiambiwa funga, kushinda ukiambiwa kuna watu wanalipa gharama juu yako, na unaona tu ni mchezo. Hii ndio imetumaliza.
Yes.
Kile tumekosa ndani yetu, sio Mungu hatuna, ni neno hatuna ndani yetu, ni maombi hatuna, fasting hatufanyi. Hiyo ndio imetuzuilia kuona Mungu.
Yes.
Kuna watu wamekaa hivi. Kwa mundu waingĩrire mũtũrĩre-inĩ waku na anaitwa Jona.
Niguo.
Si useme Jona toka.
Jona toka.
Ambia Jona atoke.
Jona toka.
Jona wa magonjwa toka.
Toka.
Toka Jona wa failure.
Jona wa failure toka.
Jona unanizuilia nisitumike.
Jona wa kunizuilia nisitumike toka.
Chomoka kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu. In the name of Jesus.
Andiko inasema wakati Jona aliingia kwa, imagine alikuwa ametumwa na ni mũgũrũki. Kwĩ mũndũ warehire mũhahe gwaku.
Niguo.
Kuna mtu alileta mũcene kwako agĩkũruta raini-inĩ cia Ngai.
Niguo.
Si ukuje tuende na hapa. Kwĩna ũngĩ ũrona kaũndũ keho. Ndarona biũ nĩatigĩtie kaũndũ keho. Haoni vizuri. Yaani ndarĩkia rethi.
Ehe.
Harĩki rethi. Yaani kĩo no gĩtumumu gĩa kĩroho ĩ.
Eh.
No tani tu testi. Si wacha tukatesti.
Ehe. Ehe.
Wanjiru Nuru.
Oh, mwakĩigua. Si mnasikia? Naona ona akili wako thutha, si yako tu hapa.
Hapa.
Tatutarĩrie wega, wathire kũ? Twambie nawe. So unaona mtu wa Mungu?
Ehe.
Hapo ndipo shida ilianza.
Ilianza.
Yeah. Hii mambo yote ni lazima watu wa Mungu. Kama hutachukua hiyo nafasi.
Ndio.
Hii unaona hii yote. Hii. Samson alichezea mafuta hivi. Hata akili maguto. Baadaye alijikuta hana macho. Ngoma ya neo pesa.
Yes.
Hey, ndionekire rĩngĩ. Wakati alipatiwa pesa hakuonekana tena. Kuna mtu amekuzunguka na ndakaĩtĩkĩra mũrĩkie na mũtumia waku.
Yes.
Hata make sure hiyo ndoa imeisha. Ona akorwo mũgatigana mũrĩ akũrũ, agakurekia hĩndĩ ĩrĩa mũgatigana.
Yeah.
Kabla hajafika hapo, achilia kopora mapema.
Yes.
Amen.
Yamwe. Nasema kabla hajafika wapi?
Achilia maombi mapema.
Amen. Amen.
Nawaambia ukweli watu wa Mungu.
Niguo.
Niko kwa matu wako mbili.
Niguo.
Unaona hata saa hii vile unasikia kuchoka, kama ningeanza kusema ndaigua Simba wa Yuda akifanya nini?
Kuruma.
Akiguruma. Watu wote wataamuka wasikie simba akiguruma. Lakini saa hii napanda neno ndani yako.
Ehe.
Au ai bado. Tondu hau niho tuhingĩirwo. Tutigeke atia?
Tutikaigue.
Mĩrĩ nĩ tũkũhoya nĩguo. Tiga kũmaka. Ũramakio nĩkĩ? Mambo itakuwa sawa. Tuko pamoja? Haijalishi huyo mchawi tutamnyamazisha. Tutamnyamazisha. Tiga kumaka. Ambia mzee asija wasiogope. Wameroga ng'ombe na imekufa. Okay. Ikara thĩ Mary. Mũrogi ũcio ũraroga ng'ombe ici to tũmũroge.
Ĩ wega.
Si hata sisi tunaweza muroga.
Yes.
Na sio kuroga ya murogi. Mũtigakĩũrie tũthiĩ kanitha tũkaroge.
Eh.
Kengarogerwo. Unajua akĩhota gũkĩra andũ ndũke ũkarogerwo. Ũka ndũke gwitũ na nĩtũrogagĩrwo.
Finish kwa maru.
We ndũke tũthiĩ gwitũ atĩ Thairimu amenisumbua ndũke tũkarogerwo. Ũkarogerwo nĩ mũhunjia witũ. We ũkogeke atĩa?
Karogerwo.
Ti kũroga kũu, ni kuwanyamazisha. Kabla wa make sure watoto wako hawajafika Canaan, si wao tuwazime kwa njia.
Amen. Amen.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Hatimaye kwa vile alivyosumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikataabika. Karibu
Kufa.
Kufa.
ni ũrĩa agirwo njĩra ũthũkũmaga mbia cigana mũico wa mweri, njĩra niĩ ũngĩnjũria ũguo reke ngwĩre no gũkũingata. Si ni kweli?
Yes.
B kwanja mwisho wa mwezi ikifika tarehe 25, B kila 25 unajua imebaki siku 3 mshahara ifanye nini?
Iingie.
Iingie. B nginya na message B. Haya, hii mambo hata kuiona kama ni michezo. Yeah. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu.
Kichwa changu. Wenzangu.
O rĩrĩa wamereire hau noho mamenyeire atĩ mũthuri waku akenagio nĩ kaũndũ fulani, mũtumia waku anafurahishwa na kitu fulani.
Ima.
Tuko pamoja?
Yes.
Mama tondu mwĩ mũhahe mũingĩ na ti a gũkũ Rehoboth nĩ arĩa online rĩ. Tiga kuheana ũhoro wa mũthuri waku. Wachana na mambo ya mzee. Wachana na mambo ya mzee. Mumefunga anga za wazee. Haya, huyo unaenda kuongea mambo yake. Ati ana ka contract, ati ako na kakitu, ati tunataka kufanya. Tigai, ndamũthaitha. Nimewasihi kwa jina la Yesu. Kuma ũmũthĩ, piga zip.
Yes. Zip.
Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa
Release.
Filisti
Yes. Akafanyaje?
akisema, "Njooni huku mara hii tu, maana ameniambia siri yake yote."
Aje. Ehe.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao.
Ehe. Aha. Aha. Wakafanya nini?
Akachukua pesa
Wakachukua pesa mikononi koguo mathire na mbe tondu Delila nĩ arĩkia kĩ wĩra nginya heo mũcara na mtu amengojea mshahara.
mwao na mbeca. Yes.
Can you imagine? Kwĩ mũndũ wetereire ũguo ngarĩhwo. Imagine ngarĩhwo ndona nĩ ikũrũkio 4 by
Six.
yeah, 6 by 6 by 4.
Six.
Imagine kuna mtu atalipwa akuona nĩ ũcio. Na nikĩo wĩiguire mũini ũmwe aina, mwimbaji mmoja akaimba, tuoka gwĩkĩra ũira, tumekuja kuweka nini? Ushuhuda ya kwamba huyu mtu ameenda. Kwĩna andũ me wĩra metereire kuona wagio nĩ kĩhiko, wagio nĩ wĩra, umesumbuliwa na ndoa, umesumbuliwa na kazi, wa make sure nĩwecuria. No ũtanakinya hau, baba wa matu-inĩ agũtongorie.
Nasema kabla mume wako au mke wako afike hapo, Mungu wetu aonekane kwa maisha yako.
Ndio. Yes.
Si leo Mungu aanze kuwatembelea na kufungua milango katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Naye akamlaza usingizi magotini Kisha akamuita mtu akamvinyoa vile visungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsugua, nguvu zake
Pake. Nywele za kichwa chake
Zikamtoka.
zikamtoka.
Si ulikuwa unaona wakati ulianza kusema ninaota, ninaona, ninasikia Simba wa Yuda, hapo ndipo ulizimwa. Yeah. Sio kila mtu unapatia siri zako.
Mm.
Haya, nitwanyitana. Kama mtu hakusaidii kwa ndoto akutafsirie, wachana na yeye.
Mm. Yes.
Unajua kuna watafsiri wa ndoto bonoko, wanaenda wanaziweka kuwa zao.
Mm.
Na shida ya ndoto, ukipatia mtu ambaye ni mjuaji wa kiroho, ako na uwezo wa kuibadilisha.
Yes.
Tuhamwe, nataka mnisikie watu wa Mungu.
Mm. Ndio.
Hapo ndipo Samson aliishia. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanaokujia, amka katika usingizi wake. Ha?
Akaamka
Akaamuka katika usingizi
wake.
Okay.
Rĩrĩa ũgokĩra, wakati utatoka kwa usingizi utaamka. Bado wona andũ mateng'era arĩa gwatuka. Atumia. Haya, ĩkarĩ thaa cigana? Thaa inya na 40. Mũtigĩre nyeni. Kana tiguo? Si niliwaambia hiyo kitu saa ingine. Unakutana na watoto huku wakicheza polo wakitoka kununua maziwa na nini. Na nĩ ihĩĩ iranegena barabara thaa inya. Niona nĩ wĩgurumũkirwo. Umelala mpaka umejigurumu. Nĩtũgũkĩũria. Umetoka mpaka kwa usingizi. Lakini ũraigua ciana irathaka barabara, inyitĩte iria na mũgate na mũtu. Tigo gĩthiĩ kũruga saba.
Mm.
Thaa ithano na 40. Sijui kama unaelewa.
Yes.
Yaani unakuta saa ile watu wako kwa usingizi, inyuĩ mwagarũranĩirio mũthenya, baba wanyu aingĩraga thaa thita na 40.
Mm.
Tigo kiuma na saba.
Mm.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe.
Ama hujui kuna watu kama hao? Si ni kweli?
Iko.
Kuna wao.
Si hata kuna watoto unajua wanachezeaga hapo nje mpaka saa 8 na 40.
Yes. Mm.
Nio tuko na marehurĩria mũhu. Ũrĩa ũkũrugagĩra mandathi hau barabara. Nĩo makũgurumũkaga ũgĩthiĩ wĩra. Ti gũkĩingĩra makĩingĩra ona matikomaga. Yani ngoma ciagarũranire mũthenya wao, shetani alibadilisha mchana wao ikawekwa usiku. Hiyo mambo usione kama ni mchezo.
Mm.
Athiĩ thukuru nĩkĩ mwana atũraga toro e thukuru, sababu mchana ilifanywa
Usiku.
Acha kucheza na maisha. Shida hii ni gani? Shetani amejua hawa wakikuwa makini shule ni mabi.
Mm.